Basi mbele yenu ni mwenye dhambi ndugu yenu Paul Fondo, na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Bwana alinikuta mtu mchafu sana nisiyefaa hata kusimama mbele ya wateule wake. Nilipatikana na dhambi nyingi sana wakati huo, nilikuwa nimejivika haki nyingi ya kwenda kutafuta usaidizi kwa waganga. Mimi nilikuwa mshirikina sana, nimebeba hirizi miaka nenda, na dhambi nyingi zilitawala moyo wangu, usherati au kuniacha nyuma, kunywa pombe, kuvuta sigara na mengine mengi yaliyokuwa yakitendwa na mtu wa damu na nyama kama mimi, niliweza kuyatenda. Lakini Mungu ni mwaminifu. Toka mwaka ule wa 2009 huyu Mungu hajaweza kuniacha. Ameendelea kunitia nguvu niendelee kusimamisha ushuhuda ule alionianzishia wakati ule. Basi nikiwa katikati yenu, mimi ni mzima moyoni mwangu, nikifurahia wokovu wa Bwana ambao nilikutana naye mwaka ule wa 2009. Nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi yule yule. Kitu kinanisaidia mimi ni kutubu na kurudi magotini kwa Bwana wakati dhambi inapoingia ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kuwaletea ujumbe wa Mungu siku ya leo, na ujumbe wetu wa leo ni the power of fasting, nguvu iliyo ndani ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa habari za Yesu Kristo wakati ambapo Bwana aliweza kwenda nyikani na kufunga kwa siku 40 mchana na usiku, bila kula, bila kunywa, akiendelea kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni muhimu sana kujua kwanza kufunga ni nini. Je, umejua kufunga ni nini? Ama madhumuni ya kufunga, mpaka ujue madhumuni unayofungia na maana yake ya kufunga ni nini, na ile nguvu unayoipata wakati wewe umetafuta uso wa Mungu kwa kujinyenyekeza na kufunga na kujinyima kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukisoma katika Biblia, si Yesu tu aliyefunga, bali tunaona kwamba katika enzi za mitume na manabii watu waliweza kufunga, na waliweza kufunga kwa sababu tofauti tofauti. Na Yesu akiwa yeye ni mwana mteule wa Mungu, baada ya kubatizwa na Yohana, wakati Yesu akipanda milimani, ni wakati ambapo Yesu alikuwa ametoka kubatizwa na Yohana Mbatizaji katika ule mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipomtokea Yohana, Yohana alitaka kumzuia Yesu asiweze kumbatiza, kwa sababu alimwambia Yesu, mimi sistahili hata kugusa kamba ya mguu wako. Hivyo basi aliona kwamba, akamwambia Yesu, wewe ndio unapaswa kwamba unibatize mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akamwambia, imepaswa kutenda haki kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Yohana akambatiza huyu Kristo. Baada ya Yesu kubatizwa, ndio hapo aliongozwa na Roho nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukupatia hivi, kufunga ijue maana kwanza. Kufunga ni kwamba ni wakati ambao Mkristo ambaye ameteuliwa na Bwana, ni wakati wake ambapo ataweza kutesa mwili wake kwa kunyima chakula na kunyima kinywaji, kwa kuamanisha, ili kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni kipindi ambacho mpaka ujue kwamba unafunga ni kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walifunga, wengine walikuwa ni kwa kurudi kwa Mungu kwa sababu ya matendo ya maovu yaliyotenda. Wengine walikuwa wanaomba neema kwa sababu ya hukumu zilizokatwa wakati huo. Tukiangalia wakati wa Esther, Pale Esta, wakati yule mtumishi Ahasuero, wakati wa utawala wake, Esta alikuwa ni malikia katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba yule mtumishi, yule mfalme wakati huo Ahasuero alikuwa anamiliki majumbe 27, akimiliki Hindi mpaka ile kisiwa cha katika Israeli. Maana yeye alikuwa ni mfalme ambaye amesimamia majimbo hayo yote, akiwaongoza wana wa wale watu wake kwa yale wa sheria zake. Lakini wakati ule Esta akiwa ni mmoja wa malikia ndani ya nyumba ile, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai, mmoja wa wana wa Wayahudi. Esta alikuwa ni Myahudi. Hivyo basi hukumu ilikatwa kwamba Wayahudi wote wakaweze kuangamizwa katika majimbo yote 27 ndani ya nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Na ilitolewa hiyo hukumu ni kwa sababu Naamani ambaye alikuwa amewekwa mkuu wa kusimamia wale watu wote katika nyumba ya mfalme aliweza kuona kwamba wale Wayahudi waliokuwa katika nchi ile hawakuweza kujinyenyekeza kwake na kumwabudu, kwa sababu kulikuwa na sheria ya kwamba wakati mfalme anapita ama yule Naamani kwa sababu ni mkuu amechaguliwa, basi watu wote walikuwa ni watu wa kuinama na kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba Mordekai hakukubali kumsujudia Naamani. Hivyo wakati Naamani alipopashwa habari za mtu huyo Mordekai akachunguza na kujua kwamba mtu huyu hakuwezi kumuinamia na kumwabudu, basi tunaambiwa kwamba Naamani aliamua kumwangamiza huyu Mordekai. Na alipokuwa anataka kumwangamiza akafikiria, je, nimtie mkononi huyu mtu peke yake? Lakini akafikiria kwamba Wayahudi ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Akajua kwamba kila majimbo kuna chembe chembe ya Wayahudi, kila majimbo. Esta 4, soma hapo Esta 4. Basi kila majimbo akafikiria kuna hao Wayahudi wanamiliki kila mahali. Na kwa sababu yule Naamani alikuwa ni mtu ambaye ana usemi katika nyumba ile ya mfalme, basi alimwendea mfalme Ahasuero akamwambia mfalme, kuna mtu mmoja ambaye haufati sheria ulizoziweka katika nchi hii. Kuna kabila ambayo tumegundua haienendi na sheria za nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ni Wayahudi, na tumejua ya kwamba hawa watu wako katika kila jimbo. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaomba kwa mfalme kwamba watu hawa kama hatutawaangamiza basi sisi tutapoteza itikadi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mfalme, kwa sababu yule Naamani alikuwa na usemi mkuu sana, mfalme akamwambia Naamani, nimekupa idhini, na akatoa mpaka pesa. Mfalme akamwambia, nimeweka pesa uweze kutekeleza mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alipopata habari za Naamani kwamba amempangia aweze kumwangamiza pamoja na Wayahudi wote, tunaambiwa kwamba na Mordekai hakunyamaza. Mordekai aliweza kuvaa magunia na kuanza kuomboleza hadi katika mlango wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wasimamizi wa yule malikia ambaye Esta wakampelekea habari za Mordekai kwamba Mordekai yuko pale mlangoni analalamika, analia. Na huko nyuma Mordekai alikuwa ameacha kilio cha Wayahudi ambao walikuwa wanalia na kufunga na kuomboleza kwa sababu amepata habari za kuangamizwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Esta akatoka akawaambia watumishi wake, maana Esta alikwenda mwenyewe kwa Mordekai, akaambiwa mtu yule amevaa magunia. Esta alitaka kumvalisha nguo, maana wakati huo ulikuwa huwezi kwenda kumwona mfalme ukiwa na magunia, ni mpaka uvae vizuri. Si unajua mfalme anakaa katika palace. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule Mordekai alikuwa amevaa magunia Na alipotaka kubadilishiwa mavazi na Esther alikataa. Akapelekewa ujumbe na wale watumishi wake. Ndio akawatuma tena kwa Mordekai. Akamwambia, hebu mwambie Mordekai aeleze yale mambo ambayo yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mordekai akafunguka, akamwekea Esther, akamwambia, tazama, tumewekewa sisi Wayahudi wote kuangamizwa na yule adui mtesi wetu ambaye ni Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Naye Esther akawa amejaa hofu. Akatuma tena wale watumishi wake akamwambia, mwambie Mordekai, mimi niko na muda wa siku 30 sijaitwa ndani ya nyumba ya mfalme. Na kawaida ya mfalme ni yeye mwenyewe akuite, sio wewe uende. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yule Esther akasema, mimi nitaendaje kwa mfalme na si wakati wangu? Kuna sheria ambayo imewekwa kwamba katika unataka kumwona mfalme mpaka mwenyewe akuite, na asipokuita huyu mfalme basi mambo ni mawili. Aidha anaweza fika pale anyoshe fimbo yake ya dhahabu ikuaminisha kwamba utaishi ama uweze kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Esther alipomwambia Mordekai maneno haya, Mordekai alimfadhaika, akamwambia Esther, sikiza, usijione kwamba uko salama ndani ya nyumba ya mfalme. Ujue kwamba kama hutaweza kusimama na sisi siku ya leo, ujue kwamba kama hutaweza kutenda jambo pale ulipo, basi Mungu mwenyewe ataweza kuokoa Wayahudi kwa njia nyingine. Lakini wewe Esther na kizazi chako chote, ukiwa katika nyumba ile ya mfalme utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Esther akasema, katuma wale watumishi wake akamwambia, mwambie Mordekai, nikawa akawaambie Wayahudi wote. Hapo Esther 4:16 inasema, kawaambie Wayahudi wote kwamba wakaweze kufunga na kuomboleza kwa siku 3 bila kula bila kunywa, ili kwamba tutafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada ya siku 3 mimi mwenyewe Esther nitaingia katika nyumba ya mfalme ili kwamba nikaweze kukutana naye, nipeleke hoja hii ya wana wa Wayahudi. Ikiwa ni kufa, mimi Esther niko tayari kukufia huko. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo walivyofanya Wayahudi. Wakaomba Wayahudi siku 3, wakiomboleza, wakivaa magunia. Na baada ya siku 3 Mungu alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa Esther tunaambiwa kwamba baada ya siku 3 Esther mwenyewe alipata kibali, na alipoingia katika nyumba ya mfalme, badala ya Esther kukufa, Esther alinyoshewa fimbo ya dhahabu kuonyesha kwamba utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa na mfalme kwamba ongea yale yanayokusibu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona kwamba Wayahudi waliweza kupata afueni wakati huo. Ile hukumu ikaondolewa kwamba sasa hawa watu hawataweza kumalizwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga ni kwamba ukifunga ni ufunge kwa sababu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ufunge ni nini unatafuta kwa Bwana? Kwa sababu ukifunga bila kujua, huenda kwamba hutapata majibu yaliyo sahihi. Tukiangalia wakati wa enzi wa Yesu, Yesu hakufunga ili atubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ni mtoto mteule wa Bwana. Ni mtu ambaye alikuwa ambaye hana dhambi. Yule ni mtu ambaye alikuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipanda milimani, si kwamba alikuwa anataka kusamehewa dhambi zake, bali Kristo alienda pale ili kwamba kutafuta kutenda mapenzi ya Mungu kwa kazi ambayo ilikuwa iko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba mjaribu alikuja mahali pale. Na haya ndio majaribu matatu ambayo yanajaribiwa Kristo, na baada ya kujaribiwa Kristo hunaswa na huyu mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Wakristo wengi wanafunga lakini ndani yao hawana neno. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu, kwa sababu pasipo yale yaliyoandikwa wewe huwezi kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwezi kumshinda kwa hadithi zako za bunuasi, utamshinda kwa neno lililoko ndani yako, utamshinda kwa sababu una ujumbe wa Bwana katika maandiko na Biblia, kwamba imeandikwa na Bwana kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake, Ila ataishi kwa kila neno asemalo Bwana. Na haya ndio mambo wa Kristo wengi wanafeli, kwa sababu shetani anajua mapungufu yetu, anayajua. Ndio maana unafunga, inafika mahali ya kwamba umetesa mwili, lakini huoni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Isaya 58 mstari wa 3 na 4 hapo. Unasemaje? Neli. Tunafunga vibaya. Isaya 58 mstari wa 3 na 4.
Nasoma. Kusema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini uangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnamtafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Wakristo wengi sasa wanafunga, si kwamba wanatafuta neno la Mungu, bali wanatafuta mambo yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe akakataa hapa mahali. Unaona Yesu, kama Yesu alichukuliwa na shetani, wewe ni nani usichukuliwe na shetani? Bwana Yesu asifiwe. Si tumesomewa hapa? Yesu alichukuliwa na shetani, akapelekwa mpaka mji mtakatifu, akawekwa katika kinara cha hekalu na akaambiwa ya kwamba jirushe chini ikiwa wewe kweli ni mwana wa Mungu, na wewe Mungu ataagiza malaika ili wakuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani usichukuliwe na shetani? Lakini utamshindaje shetani na hizo tarakasi zako? Shetani utamshinda kwa maneno yako matupu bila Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa ushuhuda. Kumbuka kwamba unapofunga wakati huu, kwa sababu tunafunga ni kwamba ni dini, lakini ujue kwamba unapofunga pasipo wewe kuwa unamaanisha ama unini unatafuta kwa Bwana, kumbuka unatesa nafsi yangu. Afadhali uache. Ukiwa unafunga safari hii kwa sababu ni amri ya diocese ama ni vile ni msimu wa Kristo wanafunga, na wewe unaingia kwa mfungo, si kwamba unafunga ni kitu unatafuta kwa kuaminisha, kwa sababu wakati huo ambao ni wa kufunga ni wakati ambao, angalia wakati wa Yona, Yona 3, wakati neno lilipokuja mjia neno mara ya pili, akatumwa na Mungu kuingia Ninawi, na akaambiwa na Bwana, ingia nchi ya Ninawi na uende ukapese kutangaza habari hizi kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watu wanatenda maovu, na wewe huwezi kufunga ikiwa hujaona dhambi zako, huwezi kutubu kwa Bwana, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho Mkristo anatakikana afunge kwa kuamanisha, kwa kuweza kujiona kwa ndani ndani, yeye mwenyewe ajiangalie kwa kioo, aseme mimi na Bwana nikoje, dhambi zangu zikoje, dhambi zako ziwekwe hapa, uzisome Mkristo uweze kuzitubu, ndio uweze kufunga kwa haki, umuone Bwana. Haleluya. Basi tunaambiwa wakati wa Yona, Yona alipoingia Ninawi na kutangaza masikioni kwao kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja na baada ya siku 40 hii Ninawi inaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wale watu wenyewe wa Ninawi walilia, waliungana na wakatangaza kufunga Ninawi nzima. Bwana Yesu asifiwe. Habari zikamfikia mfalme wa Ninawi. Kama mfalme alitoka kiti chake cha enzi, mfalme wa Ninawi aliposikia habari hizo, habari za Mungu ni za kutisha mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri Mungu anaogopa mali yako. Yesu alikataa mali hapa. Wakati Yesu alipopelekwa katika kilele cha milima na akaambiwa na mwovu shetani, nitakupa milki zote hizi za ulimwengu na sharti langu ni moja tu, uweze kuniinamia na kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa, Utamwabudu Bwana Mungu wake pekee. Bwana Yesu asifiwe. Unalo hilo neno ndani yako. Ukikutana na huyo shetani utamwambia hivyo. Wengi wanaangamia kwa sababu ya mali. Nimegundua Kristo wengi hawana neno, wanang'ang'ania mali za ulimwengu. Haleluya. Tunaambiwa mfalme wa Ninawi alitoka katika kiti chake cha enzi, na huyo mfalme pia akavaa magunia, tena yeye akaenda kwa majivu na akatangaza Ninawi nzima kwamba watu wasile, wasinywe, hata wanyama wasile na wasinywe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa magunia ilifungwa mpaka Ninawi waliomboleza nchi nzima. Uwe na mbuzi, uwe na ng'ombe, utaifunga gunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alipoona kwamba wametubu na kuweza kuziacha njia zao mbaya, basi Mungu tunaambiwa kwamba aligairi kuyatenda mambo yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kufunga ni kama kukata rufaa ya kubadilisha yale yaliyokuwa yanatendeke. Hukumu, wapendwa, ishakatwa tayari, na unachelewa sasa ni kwa sababu hujaweza kukata rufaa, na ndio maana unateseka kwa sababu hujajua maana yako ya kujipigania nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unatakana ukate rufaa. Shetani amekuhadithia hayo, wewe unasemaje? Uliza Mungu, Baba unasemaje wewe? Wewe ndio uliyeniumba, mimi ni mwenye dhambi. Unasemaje Mungu? Nimewekewa hii hukumu kwamba siwezi fika mahali, siwezi hata kuoleka, siwezi kaa na ndoa, siwezi zaa watoto. Baba unasemaje wewe? Tumeshindwa kukata rufaa. Kufunga kwetu si kufunga kule ambako Yesu alikuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 6 mstari ule wa 16 na hata 18 unasema nini? Inasema ya kwamba hata ufungapo usijifunge kwa sababu ya kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafunga kunyumbua nyuso zao ili waonekane na watu, na Yesu anasema ya kwamba hao tayari wamepata thawabu yao. Wewe unafunga alafu unajaa hasira, itakupeleka wapi? Ndio Wakristo wa leo, mpate Mkristo amefunga, mimi sitaki mambo mengi, hata wachane na mimi. Mimi leo niko na Bwana. Bwana gani wamekupatia hasira? Haleluya. Unainukia wenzako kwa sababu ya kufunga ndugu. Unainuka juu, unasema msinihusishe, msinitafute, mimi ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ushapata thawabu yako. Haleluya. Tunafunga vibaya. Yesu anasema ufungapo basi wewe jipake mafuta, tena osha uso wako, ng'ara mama, ng'ara ndugu, furahia, cheka na watu, tenda yote yanayopaswa kuyatenda, kwa sababu kufunga kwetu si kwa kuonyesha watu, bali inasemekana ya kwamba ni kwa siri, na Mungu aliye sirini atakujaza. Haleluya. Sisi siringe kwa sababu ya kufunga. Kufunga ni nini? Imefika msimu wa kufunga mpaka activities zingine haziendelee ndani ya nyumba. Mama amefunga, baba yuko huku amekosana, baba ni nini hiyo? Simupatane ndani ya nyumba kwa sababu ni mfungo, mshirikiane. Ndugu dada, mimi niko kwa mfungo, unaonaje tuingie kwa haya maombi? Mpaka mpatane. Siingie ndani ya nyumba ukata sarakasi zako hapo. Ati vile tunafunga mimi. Wewe utapigwa na uko kufunga kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutambue wapendwa, kufunga kwetu tunafungaje? Tunafunga hapa, nataka niwasomee hapa ndio mjua namna ya kufunga. Isaya hiyo 58. Nataka mjue vile Mungu anasema kwa namna ya kufunga. Inasikitisha sana kwamba tunaenda vibaya Na tunafurahia kujitesa nafsi zetu na hatupati majibu, kwa sababu kufunga kwetu si kule kwa kumtafuta Mungu, bali tunatafuta mambo yetu wenyewe. Saa hii wewe najua unafunga hapa, unafunga kwa sababu unataka fedha, unataka sijui utengeneze nini, hata hutafuti neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa, kama angekuwa Yesu amepungukiwa na neno, mimi na wewe hatungepata wokovu. Haleluya. Alisema imeandikwa, na hiyo imeandikwa ndio itakusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusome hapo Isaya huo mlango wa 58 kuanzia mstari ule wa 6. Tuanze hapo 5. Je, kufunga namna hii? Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo na magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? 6. Je, saumu ya kukubaliwa ya Bwana? Je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumba yako, nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio Mungu anatamani sisi tuyatende katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. My friend, my fellow Christian, take this home. Huwezi badilisha maisha yako kwa mali ulionayo. Kwa pesa zako huwezi badilisha maisha yako, wala huwezi kuiokoa nafsi yako. Sababu Wakristo wengi wanaona wakiwa na mali wamepata kila kitu, lakini aliye na vyote ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujifunze kunyenyekea. Uwe tajiri, nyenyekea. Nimegundua kwamba watajiri hawataki kunyenyekea kwa sababu wanaona mimi ninavyo. Hivyo basi inafanya wanaangamia na wanateseka. Usikiona tajiri anaweza haribu hata nyumba yake, watoto wake kwa pesa yake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamepotea. Pesa haitengenezi mtoto. Pesa haitengenezi tabia ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye anatengeneza tabia za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mali yako haitakubadilisha tabia yako. Ukiwa wewe ni mwasherati, huwezi kuwa na pesa ukasema pesa za kuacha usifanye usherati. Mwanzo zitakutuma huko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu si unazo wewe. Haleluya. Mnasikia ama msikii? Mguse mwenzako mwambie unasikia ama usikii? Haleluya. Sababu sikiza. Nataka ufunguliwe. Vua wivu. Huu mwezi jitakase. Tubu. Uvue wivu, masengenyo, tabia chafu chafu. Ukiwa wewe ni msichana tulia. Wachana kukimbizana na wavulana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni kijana tulia mwezi, tuliza mwili wako. Wache kukimbizana na wasichana. Huu ni mwezi mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi tuna mwezi mtakatifu, lakini Wakristo wanaenda kuchafua mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tamaa za mwili zinainuka. Na hiyo ndio ibilisi analeta wakati huu ili wewe usimuone Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unafunga majaribu yanainuka. Na utajaribiwa na vile vitu unavyopita na pita navyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mama nao usivae nguo za kujaribu watu huko nje. Haleluya. Jifunike vizuri. Kwa nini wewe unafunga na wewe unavaa kishetani una attract watu kule nje? Bwana Yesu asifiwe. Si uvae vizuri. Tunaambiwa watu walivaa magunia. Wewe unavaa tight. Bwana Yesu asifiwe. Si Sio mwezi wa taiti. Vua taiti, weka kando, vaa dera vizuri, pepea hewa mama, msifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Pashe tupashe.
Haleluya. Hiyo ni dozi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wema wako. Tazama Mfalme, tunaomba mafunuo yako kwa ajili ya mfungo huu unaoendelea sasa, ili Mungu tuweze kujiponesha nafsi zetu. Uturudie Bwana kwa moyo wa huruma, na kila mtu endelee kumfunulia Baba manyonge yake moyoni mwake. Hatutaweza kukuona wewe Mungu usipokaa katikati yetu. Baba, tuongoze kama jinsi ulivyotembea na wana wa Israeli. Ni mwaka huu Mungu tembea nasi, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.